Penye walikuwa wameenda nani Willy Paul basi anaitwa basi nani Diamond. Sasa mimi nataka kuambia tu Watanzania hivi, nyinyi mnajiona sana, nyinyi ndio mnajua ngoma, mnajiona sana mnajua ngoma, na nyinyi mkae mkijua sisi wa Kenya ndio tunasupport ngoma zenu sana kuliko hata watu wale wa Tanzania wenu. Na ile kitu mlikuwa mlifanya na mkafanyia Willy Paul, ati Willy Paul anakuja anataka kuingia kwa jukwaa, alafu unapata ati security wale mabodyguard wanamzuia asiperform juu Diamond. Diamond yani ni mtu anakaa aje? Tukiangalia ma followers wengi, ma likes wengi wanatoka hapa Kenya. So kama tukiamua sisi kama Wakenya vile Watanzania mnasema ati itabidi tukihitaji msanii wenu kutoka Tanzania, itabidi tufuate masharti. Ati masharti ya kwanza, ile kitu ule msanii atatuambia. Tuseme kama anataka hata milioni 20, bilioni 1, sisi tutakubali tumpatie, atakuja perform. Hapa Kenya tuko na wasanii. Wakina Willy Paul ni wasanii bado, wakina Bahati ni wasanii. Tuko na wasanii wengi hapa Kenya wa kurap. Mimi wacha niambie wa Tanzania, mimi kuna msanii mmoja tu peke yake mwenye najua Tanzania, mwenye hata akiongea at least naweza jua huyu jamaa anaongea nini. Ni mtu anatunga mashairi, kitu ya kwanza. Nyimbo zake anatunga kama mashairi na iko na message. Si vitu za Diamond anaimba vitu mara hizi sijui ni za kumwagiwa, sijui vitu gani, anaimba vitu za ujinga ujinga akiwa na Zuchu. Alafu mnakuja kutusifu, kujisifu hapa mkituambia ati kitu yenye tulifanya hapa Kenya Diamond akiwa hapa juzi ati ilikuwa kitu poa. Na huyu waje nikwambie, na waje niambie wa Tanzania. So mmesema vizuri Willy Paul na huyu jamaa anaitwa Eric Omondi wasijaribu kukanyaga Tanzania, na pia nyinyi msijaribu kukanyaga hapa Kenya, msijaribu kukanyaga hapa Kenya. Si lazima sisi tukuje tu ni nyimbo zenu, si lazima tusikie nyimbo zenu. Sasa hii tumechoka na bongo, tumechoka na bongo za Tanzania. Ngoma za Diamond hata mimi sisikizangi kitu ya kwanza, hazijai nipendeza. Ngoma zake hazijai nipendeza. Wewe unakuja unataka kupigia mtu kwao. Na mimi nilishukuru wa Kenya wenye walikuwa pale, wote walishangilia wakijua wanashangilia mtu wao. Na hii kitu yenye mlifanya makosa, mungevuruga Diamond arudi Tanzania kama hana hata macho. Hakuna kitu mlikuwa mnamwachia pale nafasi ati wa mabodyguard wake wafanye tu mashughuli zenye walikuwa wanataka, ati wanavuruga mtu wetu, Mkenya wetu. Alafu wa Tanzania bila akili na Kiswahili yao hiyo ya ujinga wanakuja kutuongelesha sisi ati wanatupatia masharti. Nyinyi mkiona nyinyi ni mastaa wa bongo, hiyo ni ya kwenu. Kwani kuulize Diamond vile alikuja kuperform huko, wewe unajua ni pesa ngapi alipatiwa? Alikuwa amelipwa pesa yenye anaweza vitu zake mingi zenye amefanya ni pesa za kutoka hapa Kenya. Nyinyi uchumi wenu iko nini? Pesa zenu ziko chini sana. Alafu mnatuambia ati msanii yeyote wa Kenya mmeweka masharti, hata akikuja lazima wamuende wampime akili kama ako sawa. Sasa Diamond ndiye ako na akili mzuri. Ujuzi juzi huyu mtu amekula hapa na sijui anaitwa Pidi au nani, alikula kwa matako. Sasa mtu kama huyo ndio mnaweza kutuambia kati yetu wasanii wetu wa Kenya na wale wa nini na nyinyi wenu wa Tanzania, nani wenye hawana akili? Nyinyi ndio hamuna akili, hamuna akili kabisa. Mtu mwenye alikuwa na akili Tanzania na alikufa alikuwa Pombe Magufuli. Na tena mtu mwenye ako na akili sahi ni Mbosso peke yake. Hao watu wengine wenye wamebaki hawana akili. Alafu kuna msanii hapa Kenya mwenye nimeona ni mjinga. Huyu jamaa huyu Jokopaya anajiitanga Simple Boy. Ana sifa akiongea vitu za ujinga. Akisema vile Willy Paul amesalimiwa na nani na alimkataza. Wewe umefika klasi ya nini ya Willy Paul? Ndio uanze kuongea mkiongea vibaya. Alafu napata Wakenya wengine wajinga wenye hata wajielewi, mnataka kusifu Diamond. Mkisema Diamond ni mzuri. Nataka kuambia Simple Boy, wewe ni mwenda wazimu. Wewe usifikirie ati wewe uko sawa, wewe ni mwenda wazimu kiakili. Ndio kwa sababu manguo zenye unavaa manguo kama za mtu mwenye ajielewa akili. Wewe mnasifu bado kutetea mtu wenu, nyinyi ndio mnaingia kwanza kumkashifu.
na kumuongelea vibaya. Wewe hata tukikuweka kwa nini? Kwa kipimo na Willy Paul, wewe bado uko tu chini. Mara wewe si comedy, mara wewe si nini, wewe si comedy, wewe si nini, si musician. Ngoma zako zenye unaimba mafi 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 mafi. Sasa unaonanga hizo ngoma zinanifurahisha mimi? Wale watu wenye wanasikizanga ngoma za huyu mtu Simple Boy ni kama wote wanakuanga wenda wazimu kama yeye. Yaani mtu wako mwenye msanii, baada nyinyi wasanii wa Kenya mshikane mikono, muone kitu yenye Diamond alikuja kufanya na watu wake ni kitu mbaya. Anatuletea Slay Queen wake kutoka nini, anakuja na yeye kuonyesha Wakenya ati Zuchu ni nani. Tuko hapa na wasanii, my friends. Watanzania, kama mmeamua sasa tunataka kudeal na nyinyi vile mnataka. Mwende mpige ngoma zenu kwa hizo makantri zingine. Tuone kama wale watasikia Kiswahili zenye mnapiga. Endeni mpaka huko East West Africa mpige huko manini mangoma zenu. Mlisoma Kiswahili ndio mmeona mbele kukashifu nao watu. Kiswahili ndio mmeona mbele kukashifu nayo watu. Hapa Kenya sisi hatutaki kudeal na Kiswahili zenu. Kama mnataka vizuri kubishana na Wakenya, deal na Wakenya kwa Kiingereza. Wacheni maneno na Kiswahili. Juu nyinyi hamjui Kiswahili, mjui Kiingereza. Sasa mtu akikaa tu kwa mtandao tena amekaa vizuri ati kwa Wasafi TV anatuambia maneno ya ati hawatatuwekea masharti, ati wamekaa vikao. Hizo vikao ni za kwenu na sisi tumekaa vikao zetu kama sisi wa Kenya. Tumekaa na vikao zetu. Sasa ile mnakaa vikao mkisema ati Willy Paul na nani, Willy Paul na Eric Omondi ati wasijaribu kukanyaga Tanzania. Na sisi tumesema sisi kama Wakenya hamutakanyaga hapa Tanzania, hapa Kenya. Vile mnasema wale wasikanyage Tanzania, pia nyinyi msikanyage hapa. Tunataka tukae hivyo. Na kama kuna Mtanzania aka hapa Kenya na hajajua anakaa hapa pia, yeye afuate njia kwa kuwa anahamishwa wanarudi Tanzania. Sasa tutaki kuona wanakaa hapa Kenya. Wanakaa hapa Kenya kutufanya nini? Mnakuja mnadharau mpaka country yenye si yenu. Mmekuja kukaa hapa, mnakuja kutudharau. Mtu ametoka huko na nini, amevalia manguo kama mnini mkubwa wa Illuminati, anakuja naye kwa show kuja kutuonyesha yeye ni mkubwa wa Illuminati. Yaani Diamond ni nini? Diamond ni kitu inakaa aje? Zuchu ni kitu inakaa aje? Mpelekeni huko umbea zenu huko. Nyinyi ni makitu ya kwanza, nyinyi ni manini? Nyinyi ni magei wakubwa sana. Diamond ni gay. Juzi amekula na Pidi. Hata tujamaliza hiyo. Amekuja hapa alikuwa anafikiria kuna mwanaume mwingine atakuja kumkula. Yeye analalwa na wale mabodyguard wake, ama alikuwa anafikiria Willy Paul ni ako na tabia kama zake. Watanzania msipojiheshimu hatutawaheshimu. Msipojiheshimu hatutawaheshimu. Lazima itabidi muheshimu hii Kenya yetu. Na msipochunga, Wakenya wamesoma, akili wako nayo. Tutavuruga mpaka hizo manini zenu. Niwache niwaambie Watanzania, tutakuja kuvuruga zile akaunti zote za Diamond, kuanzia kwa Instagram, kuanzia YouTube, kuanzia TikTok. Zile akaunti zenye tunajua huyu mtu anatumia, tutazivuruga. Atarudi zero. Tumejifanya nyinyi ni werevu, mnataka kujibishana na Wakenya. Sasa tunataka tujibishane mdomo kwa mdomo. Lakini tukifika mahali pa kuanza kuvuruga account, tutavuruga hizo account zenu vizuri sana. Na ile tu mimi nataka kuambia ule Mtanzania mwenye atakuwa anaongea vibaya kwa Mkenya, vuruga hii account yake kitu ya kwanza. Sana sana sasa hivi wanatumia TikTok yenye wanataka kashifu nayo Wakenya. Hiyo mimi nataka kuambia hakunanga mtu mjinga kama Mtanzania. Mtu mwenye ajielewangi. Kiswahili na maneno mingi ndio zenye wameweka kwa mdomo, lakini kiakili wafikiri. Alafu mnatukashifu kila saa mkisema ati Diamond, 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 ati tumefanya makosa, tulifanya makosa gani? Mtu kama amekuja kuperform, Willy Paul hakukuja kwa vita. Willy Paul alikuwa amekuja kuperform. Anaperformia country yake. Sasa mnaona Diamond akasikia wivu, anaona wale watu watakuwa upande wa nani? Wa Willy Paul. Mkenya wako utamwacha hivyo? Mimi nataka kuambia Watanzania muache ujinga na muache ujinga na bado mtaendelea kuacha ujinga. Lakini mkae mkijua nyinyi tunawaambia muende mkiendanga kabisa. Na Diamond siku nyingine asipatikana hapa Kenya. Akipatikana tutakuja kumchomea hapa. Tutakuja kumchoma. Na akai tunampatia mwezi mmoja. Asiporudi kuomba msamaha vile Watanzania wanaongea, tutakuja kuvuruga mpaka akaunti zake. Tunampatia mwezi, mimi nimempatia mwezi mmoja.
Asipoomba msamaha vile Watanzania wanaongea na hiyo studio yake Wasafi na wale magunzi wake wenye alikuja nao, tutakuja kuvuruka zile akaunti zake zote. Wakenya tuko na Wakenya wanaimba, Wakenya ni wasanii na tena nyimbo wanaimba message. Si kila siku wewe unakuja kutuimbia vitu za ujinga, una dance vitu za ujinga, unatuimbia vitu za ujinga na mdomo kubwa. Hata nani Diamond nani Willy Paul alifanya vizuri hakukusongea. Juzi umeua hapa huyu, umeua huyu msichana alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Dida, huyu msichana wa Tanzania. Sijui alikuwa anamfanyia kwa studio, kwa redio yake Wasafi. Alikuja akamuua, akamtoa kafara. Diamond anafikia hiyo kitu tujui. Sisi Kenya, wasanii wetu wa Kenya hawana hiyo ujinga yenye mko nayo. Wasanii wa Kenya hawana ujinga kama hiyo yenye uko nayo. Waenda ukule ukitoa nini? Wafanyikazi wako kafara. Lakini Kenya nayo ukijaribu, tumekuambia uonye wa Tanzania na mashabiki wako wa Tanzania uwaonye. Ukicheza mwenye alikufollow hapa Kenya, mwenye alikufollow kama mfani wako, wote watakuja ku unfollow. Kama walisubscribe watakuja kwa unsubscribe. Ubaki na Watanzania na wale watu wengine wenye unaona wako sawa. Lakini ukae ukijua sisi wa Kenya hatubembelezana, hatubembeleze ujinga, hatubembeleze ujinga. Sisi tunataka mtu mwenye anakuja na heshima, na ukikuja na rafu pia sisi wa Kenya tunajua rafu. Ile njia yenye unakuja nayo ndio sisi pia tunadili na wewe. Sasa mimi nakuonya nikikwambia hivi, ambia Watanzania tumekupatia 1 month, hata kama si 1 month, nimekupatia hii wiki ile ya pili. Kama utakuwa kabla hii Christmas iishe, kama hujaomba msamaha, uombee Watanzania msamaha na uwakataze, tutakuja kukufunza. Tutakufunza vile Wakenya huwa tunakaa, na tutakufunza vile watu maforena inafaa wakuja wakae Kenya. Tumeona tumewaachilia wengine wakapa nini? Wengine wakapa nini? Naona wengine wakapa wa nini? Watanzania wengine wakapa nini? Hapa Kariakoo, wengine sijui wakapa Isili pale chini. Wamekaa free, wanajiuza na hapo. Wamekuwa kama sasa Kenya ni yao, wanafanyia vituko zao, na sisi wa Kenya wenyewe tunawaangalia, hakuna kitu tunawafanyia. Alafu mtu anatoka huko kwao anakuja kutuletea ushoga yake yenye anafanya huko, zile unini, ugei wake yenye anafanya huko na wasanii wake na wale manini, wale mashabiki wake, anakuja kutuletea sisi. Mimi sina shida, mimi sina haja. Willy Paul ni mtu wetu, na Willy Paul ilikuwa inafaa tumdefend kama Mkenya wetu, si ati kukudefend mu foreigner. Mtu mwenye analala na wanaume, mtu anatoa watu wake kafara, huyo tunamdefend wa nini? Yaani alikuwa na goal, yeye ndiye mtu mwenye alitoka kama Diamond, lakini kiakili inafanya kama ya wazimu. Sasa Diamond ukimlinganisha na nini, anaitwa nani, Simple Boy, the same, akili ni same. Kama ni kitu anashinda, tuseme Diamond anashinda tu wao wasanii wetu wa Kenya na pesa, lakini pesa yenye anashinda nayo wa Kenya ni zile zenye anatoka na akienda wapi? Akienda kule nini Amerika kuimba ngoma zake za Kiswahili. Lakini Mkenya akienda kule nini ataimba Kiingereza. Akirudi hapa Kenya ataimba Kiingereza na ataimba. Diamond siku gani ameimba Kiingereza yenye hata mtu mwingine akisikia, wenye kuna watu wanaishi hapa Kenya wasikiangi? Yenye Diamond anaweza jisifu saa hii, yeye akisimama kwa nini anaweza imba, anaweza toa message ya English, kama si kutoa tu vitu zake za ujinga na kukuja kuvuruga hapa Willy Paul. Na mimi nataka kuambia wale wafuasi wenye walikuwa against Willy Paul, wacha niwaambie, nyinyi mtafuata tena pia, nyinyi mtaenda kufuata nani? Mtaenda kufuata Diamond, mtaenda kumfuata. Sasa hii hatuwabembelezi, na sisi hatutaki hata maneno yenu nyinyi. Sasa hatutaki maneno yenu. Na naambia Diamond, nikirudia na kuambia Kanya wa Tanzania, na naambia tena Suluhu Hassan, Kanya wa Tanzania, Kenya si Tanzania. Kenya tunaweza amua tukivuruga na tuvuruge, tupite kwa mpaka na tukuje tuwavuruge na turudi. Na mimi naambia Diamond, sasa umeleta vita za Wakenya na nyinyi. Msifikirie sisi ni wajinga. Sisi ni watu tunaelewa na tunaona mbele. Si hata tunaona hapa kama nyinyi mnaona hapa. Nyinyi mnaona leo hapa, lakini hakuna mahali pengine mnaona. Na nakwambia nikirudia, Willy Paul ni Mkenya na lazima tungesimama na yeye kama Mkenya. Tungesimama naye kama Mkenya. Si ati mtu ametutokea Tanzania akikuja hapa tujue amevalia manguo za Illuminati, anakanyaga kwa platform, Anakuja kutuvurugia msanii wetu hapa Kenya hata asiperform. Juu Willy Paul anakuja kuperform. Mtu mnakuja mnatuvurugia kijana wetu, Mkenya wetu. Alafu napata wajinga wenye hawajielewi hapa Kenya kama wakina nini Simple Boy wanaanza tena kukutusi Willy Paul. Na yeye ukimwangalia anakaanga mwenda wazimu throughout. Hakuna kitu yenye anaweza sema mbele ya watu. Na kujiweka ma TV vitu mikebe mikebe kwa mwili. Unakuja unataka kudili na nani? Unataka kudili hapa na nani? Na Willy Paul ukimtusi. Hakuna kitu ya kutusi mtu, tusi mtu ukijua unatusi huyu mtu na ni mtu wa aina gani? Nafikia kiatu yake. Natoshea kiatu yake. Juzi umeanguka hapa, huyu Simple Boy ameanguka juzi kwa uchukua njaa. Kakakuja kakatoka Buruburu kakarudi nini kakakaa ghetto. Kamekuja kamerudi tena kameanza kuongea ujinga. Kameenda kakaimba Mafi Mafi huko Tanzania. Sasa mimi Mafi Mafi inanisaidia na nini? Hiyo ndio wimbo yenye ameona kuimbia watu. Mimi kwa wasanii wote wenye wako Kenya, tuko tuna msanii mmoja Jokopai, mmoja tu. Alafu napata wengine wanakaa kwa mawe kutoka asubuhi mpaka jioni, wanakashifu tena Willy Paul wakimtusi. Kuna watu mtu unakashifu mtu na ulitoa nyimbo na zilikushinda. Sasa ni kuzunguka tu ukiombaomba. Mimi nataka kuambia Willy Paul mahali huko. Simple Boy, kitu yenye anajaribu kuongea kwako, umfunza adabu. Kama hata nikafinya kafinye. Hao zika mtu, hako ni kapepo tu kako, hako ni kapepo. Sura ndiyo yenyewe imekataa. Wasichana wanakula pesa yake kila siku usiku na mchana na uwezo wakakapenda. Alafu mtu anakuja kutuambia ati Willy Paul alikuwa anataka Zuchu. Kwani Zuchu ni msichana mrembo kiasi gani? Hapa Kenya tuko na wasanii na wasichana warembo na wako. Hawajai jisifu, hawajai fanya chochote. Alafu sasa muda anakuja kutupatia maneno ya Simbo ya nani hapa Diamond. Asante.